Utafeel aje? Jamaa yako amekupiga kuni, hajakuridhisha, hakuoneshi dalili yoyote ya kukupatia round 2, ndiposa pia wewe uweze kufeel like a real woman, pia wewe uweze kufeel like something has happened, pia wewe uweze kufika kileleni. Ile kitu ambacho anakuambia ni utoke nje, baridi kupigepige, alafu uweze kutulia. Kwani wewe ni chuma moto, unatoka nje upoeshwe na baridi? It's so painful. Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. My brothers, kila wakati nikiwaambia always make sure unaridhisha demu yako. Always make sure kuwa unafikisha demu yako mahali ambapo panahitajika. Anaridhika, unaridhika. Kupigana kuni, it's about enjoyment. It's about fulfillment. Yeye akisikia poa, wewe utasikia poa. Wewe ukisikia poa, yeye atasikia poa. Lakini ikiwa ni wewe peke yako unahisi poa, alafu unamwacha akiwa ako tu pending, inakuwa ni balaa ingine mbaya sana. Sasa nataka usikize hii testimony, alafu wewe mwenyewe ujilaumu.
First and foremost, mimi wakati niliolewa kwa mzee wangu ni kama alikuwa tu poa, but hakuwa, yani unajua niliolewa kama ndio bado sijajua mapenzi ni nini. Alinichukua nikiwa mdogo. Sasa by the time sasa nimekuwa nikiendelea nikigrow, niliolewa nikiwa na 17 years. Sasa unaendelea kukua ndio venye mwili unaona unahitaji. So tukafika mahali si ati nini, but sijui shida ilikuwa nini. Akianza mkienda bed kucheza, anacheza tu hiyo round moja, yaani kipambu tu mara moja mbili, oh, unaona amemwaga kitambo. Anaenda nje ama nini? Sasa nikashindwa. Unajua mara ya kwanza nilikuwa navumilia kwa sababu nilikuwa mtoto, nikasema ai, nikiuliza niko mgeni italeta shida, but wakati tuliendelea tukakaa tukajuana, ndio ana mbegu ya kuzaa. Wakati ukifika tu ya kuzaa ni hiyo tu kidogo, lakini utazaa. But ikifika tu nayo kujienjoy, hakuna raha ya mapenzi. So imenileta kipindi kwa hii miaka yote yenye nimekaa, unacheza yeye bora amwage. Wewe ukifeel hata ujikune, ushike kichwa, ushike nywele, atakwambia tu amka ende nje, baridi ikupige upoe. Mimi sina nguvu ya kushika ya kupita pale wote. Hey, kaona hii sasa mi kulingana sana, unajua venye maisha yanaendelea, venye muda unaendelea ndio mwili unataka. Ai, nikashindwa kabisa, nikasema sasa hii nitafanyaje? So ndio nimeingianga juzi kwa kipindi chako hii, nikisikiza sikiza advices, nikisema maybe zinaweza zikanisaidia. Nimesikiza mingi zinanisaidia tu, but upande mzee wangu ukimwambia kitu hataki, hata miti shamba tu hii. Nikamwambia na usijaribu miti shamba, ati mimi nimeokoka, sikunywi dawa ya kienyeji. Sasa hata unashindwa utafanyaje? Sasa hata unasema ati dawa sijui anatumia, utaanzaje kumpea? Ni mtu mwenye hataki. Sasa I have that problem. Hata hiyo imefanya mpaka tulishindana naye. Nikasema nishike mtu nje kwa sababu siwezi. Imagine nikifikia tu kama imebaki 3 to 4 days ninyeshe, na feel tu ni kama yani nipate mwanaume hata tu kama ni yani unaweza sema sijui ni damu gani, yani unasema tu hata upate tu mtu yani akuridhishe tu na utulie.
Aya, nikimaliza kunyesha tena nikauke kwa hizo danger pillows, yani ninaumia. But ukilala na yeye anakuacha tu hivyo. Sasa hata ndio mimi nauliza Mr. Kuni, hata kama utawekwa group, mtu kama huyu utamsaidiaje? Anaenda tu dakika 3 kama maximum 5 amemaliza. Aya, hata akitingiza na vidole, hata kuchuna chuna huku ndani ya kuaruza na kuni yake hiyo hakuna, haiamki. Ah, niamue tu nitoe huko mawazo niseme acha nilale. Asubuhi akiamkia morning glory ni hivyo. Hawezi piga hatua akasonga, ni hiyo dakika 5. Sasa ilifanya hata mimi nikasema hii ni kuumia. Nikisema nirudi kwa usharati nitapatikana na shida. Haya, sasa hizi nikaamua nimejiweka Saudi for 3 years.
What is your testimony? What is your story? Do you have a story to tell? Kuhusiana na kuchapana kuni, kuhusiana na mzee ulikuwa na yeye ama ulikuwa na yeye akiwa hakuna kitu anakufanyia, hakufikishi kileleni, hakufurahishi. Uko na story? Dem anakuacha tu umehang, hakupei kitu poa, haufurahii, haiko tight, iko too loose. Nitafute kwenye inbox. Kuna story mingi za wasee kusema. Mambo ni mengi ambayo watu wanapitia huku nje katika relationship, marriage, and maybe yako ita inspire mtu ama itapatia mtu funzo huku nje waweze kubadilika ama kujifunza kutokana na storia yako, au sio?